Message for you. God has sent me to you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Godfrey Alex Mlangali,
Hello, naitwa Dativa Datius.
ni mtoto wa nne katika familia ya watoto watano, inaongozwa na mwanaume mmoja na mama bora mmoja. Mimi ni mzawa wa Tanga.
Nimeokoka, nampenda Yesu, namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, lakini pia kwa njia ya kuhubiri Injili.
Namshukuru Mungu sana kwa kunipa wazazi wazuri. Kipekee sana ninayo furaha sana katika siku ya leo, lakini pia namtukuza Mungu ambaye amenikutanisha na Dativa Datius.
Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo na kwa ajili ya siku ambazo ametufanyia. Kwa ufupi, tumekuwa kwenye safari ya mahusiano na Godfrey Alex Mlangali.
Dativa Datius nimekutana naye kwa mara ya kwanza ilikuwa ni mwezi wa 8 kwa mwaka huo. Ilikuwa ni mkutano wa Injili ambao actually uliandaliwa na mmoja wa rafiki yangu.
Nilikuwa nimealikwa kama mwimbaji na yeye pia alialikwa na aliyekuwa ameandaa huo mkutano.
Kwa hiyo ilikuwa inafanyika Iringa. That was my first time ambako nilikutana na Dativa.
Alikuja kama mwimbaji na tukaweza kufahamiana huko, tukawa na urafiki wa kawaida kama watumishi wa Mungu. Yeah.
Lakini muda huo sio muda ambao tulianza kweli mahusiano, lakini niliona kwamba ni mtu ambaye anaweza kuwa rafiki, hususan katika swala zima alipokuwa serious kwenye kumtumikia Mungu, nikaona ni mtu mzuri. Kwa hiyo tulianza urafiki kule wa kawaida kabisa.
Tukaendelea katika urafiki huo, basi Mungu akatupa neema ya kuwa na hatua nyingine ya urafiki,
Kwa neema ya Mungu tunamshukuru Mungu, katika harakati za maisha tulikutana tena Dar es Salaam, na hapo ndipo ambako tuli get close zaidi na kujuana zaidi kwa muda mrefu kidogo.
yaani mahusiano ya uchumba hadi ndoa.
Dativa ni msichana mmoja mrembo sana, mbali na urembo, lakini pia ni msichana mcha Mungu, anampenda Mungu, mnyenyekevu, mpole, lakini zaidi pia ni msikivu. Hivi ni vitu ambavyo vilinifanya mimi binafsi kuweza kuona kuna haja ya kuwa na uhusiano wa urafiki zaidi, yani kuwa close zaidi kwake. Kwa hiyo nafikiri pia ni wanaume wote ambao wanacho hichi kitu, labda wachache ambao watamani kukiongea, lakini mbali na kumhusisha Mungu katika masuala mazima ya mahusiano, lakini pia tunaona tunatumia pia akili na hisia. Kwa hiyo uzuri wake pia of course ulinifanya niweze kupush sana kuwa karibu na yeye na kujua zaidi kuhusu yeye. Kwa hiyo pia ilipotokea kwamba kuona kwamba ana vitu hivyo ambavyo mimi nimevutiwa navyo, basi ikabidi tuanze safari nyingine ya mahusiano, na namshukuru Mungu ombi langu lilikubaliwa kwake, basi tukaanza safari hiyo.
Godfrey ni mtu mmoja ambaye anampenda Mungu sana sana sana. Anamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, kwa njia ya muziki, anapiga kinanda, lakini ana spirit fulani ndani yake ya kumpenda Mungu ambayo ni ya tofauti, kitu ambacho nimekikuta ndani yake cha tofauti. Ni mtu ambaye anapush sana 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 linapokuja swala la Mungu, linapokuja swala la ibada, linapokuja swala la kumtafuta Mungu. Ni mtu ambaye anapush sana sana. Napenda kumuita prayer warrior, sacred prayer warrior. Mtu anapenda sana kuomba na kumtumikia Mungu kwa nguvu zake zote. Utakuta lifestyle yake yote au life cycle kama yuko nyumbani kwake, kazini na kanisani. Kwa hiyo hicho ndicho kitu kikubwa sana ambacho kimenivutia sana kwa Godfrey. Lakini pia ni mtu mmoja mcheshi sana, anapenda maisha Ucheshi, you cannot be stressed ukiwa na yeye. Utafurahia all the time. Yeah. Kwa ni mtu ambaye he is very smart, anapenda sana kazi zake. He is very serious na kazi zake. Yeah, ana hofu ya Mungu. Ana vitu vingi sana ambavyo siwezi kuvielezea hapa nikavimaliza, though it have been muda ambao tumekuwa kwenye mahusiano, lakini nimepata kuona vitu vingi sana. Namwamini Mungu ya kwamba huko mbeleni tutakuwa na familia yenye furaha sana sana sana, yenye kumpenda Mungu, yenye kumtumikia Mungu kwa bidii zote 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 zote.
Ya, pekee nipende kuchukua pia nafasi hii kuwashukuru wazazi wetu wazuri. Napenda kumshukuru babangu na mamangu, lakini pia napenda kumshukuru pia na wazazi wa Dativa ambao sasa hivi ni wazazi wetu kwa ujumla. Tunawashukuru sana mpaka tumefika hapa ni kwa sababu pia ya kwao.
Namshukuru sana Mungu kwa ajili yao, kwa ajili ya baba yangu, kwa ajili ya mama yangu ambaye amepambana kwa hali zote mpaka nikaweza kufika hapa nilipo. Amenisomesha, ameni encourage kwa mambo mengi sana sana sana. Lakini pia siwezi kusahau kumshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wangu wa kiroho ambao wamenilea tangu nikiwa mdogo sana, kuanzia darasa la 5 ambapo nilimpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Alinipa wachungaji, nimepitia mikononi mwa wachungaji kama wanne watatu ambao wamenilea kuanzia nyumbani, nilipokuwepo shule na mpaka sasa nilipo.
Pia tunamshukuru Mungu sana kwa kuweza kutupa watu. Tumeweza kupita kwenye mikono ya watu wengi sana mpaka yani tumefika hivi leo. Nipende pia kupeleka shukrani za dhati kwa wachungaji wetu wa kiroho, Pastor Joel pamoja na Pastor Chris. Mungu awabariki sana pamoja na wake zao, wamefanyika baraka sana katika maisha yangu binafsi ya kiroho, pia katika maisha yangu ya mpaka kufikia hapa ambavyo hivi leo nipo.
Wamekuwa watu wa baraka sana, wamenielimisha, wamenielekeza mambo mengi sana ambayo kama kijana yamekuwa faida.
Pia nipende kumshukuru Askofu Tarimo, Bishop Tarimo wa Elim Pentecost. Yeye ndo ambaye alinibatiza, pengine nikamjua Kristo kupitia yeye. Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana katika maisha yangu pia ya kiroho. Napenda kumshukuru sana sana. Pia nipende kushukuru kanisa kwa ujumla, marafiki zangu, kushukuru wote kwa pamoja. Pia nishukuru na ndugu zangu, yani dada zangu kwa sapota zao pia ambazo wametoa. Kaka zangu, kaka Freddy, napenda kushukuru sana, brother George, wote ambao wamehusika kwa namna moja au nyingine. Lakini pia kabla sijasahau kabisa, Godfrey ni mtu ambaye kabla sijafika hapa Dar es Salaam kuna community kubwa ambayo tumeitengeneza. Napenda kumshukuru sana Brother Mangesho pamoja na familia nzima pale Mangesho Consultant Services. Nashukuru sana, walinipokea tukafanya kazi pamoja mpaka hivi leo tuko pamoja. Mungu awabariki sana. Lakini pia napenda kuwashukuru timu nzima ya Multic System.
Mungu awabariki sana.
Tunawapenda sana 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 sana.